Mpendwa rafiki, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena, ikiwa ni siku nzuri ya Sabato, tumeikaribisha Sabato vizuri, naamini ya kwamba nawe pia umeikaribisha vizuri huko ulipo. Katika siku ya leo tena nipende kukaribisha katika ibada hii ya kujifunza neno la Mungu na kuimba kwa pamoja. Lakini leo tutakuwa na nyimbo kidogo, alafu tutakuwa na neno ambalo litatubariki kuanza nalo Sabato hii takatifu. Kwa hivyo ninapenda kukaribisha sana katika siku ya leo, na Bwana aweze kukubariki, na Bwana aweze kukuinua, na Bwana aweze kuangazia nuru ya uso wake. Kwa hivyo katika wakati huu, kabla hatujaweza kuanza, ningependa tuweze kuomba na Bwana aweze kutubarikia. Baba, tunakushukuru sana katika jioni ya leo, jioni nzuri Bwana, umetulinda kwa muda wa siku 6 na leo ni siku ya Sabato takatifu Bwana. Pamoja na changamoto nyingi za ugonjwa wa korona, lakini Bwana umeendelea kuwa pamoja nasi. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi zaidi Bwana, tunapoenda kujifunza maneno yako, lakini pia kuita wewe Bwana wetu, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi na tunaomba uweze kumbariki mpendwa rafiki yetu mahali popote pale alipo, na jina lako likatukuzwe katika maisha yake, katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru nikiamini, amina. Basi kwa wakati huu, kabla sijalizungumza neno la Mungu, nitamkaribisha Abraham ambaye yeye ni mwanafunzi toka Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato Baraton, lakini pia ni ndugu yangu, ni rafiki yangu na ni mdogo wangu. Anampenda Yesu na anapenda kumtumikia. Basi karibu Abraham.
Nitaenda kuimba wimbo, na wimbo nitakaoenda kuimba ni wimbo wa kitabu, lakini pia ni Zaburi ambayo ni Zaburi ya 23. Kwa hiyo unaweza pia ukawa unafuatilia unaimba na mimi pamoja. Bwana ni mchunga, sitahitaji. Majani mabichi, malisho yangu. Ananinywesha maji matulivu, atanirudisha nikipotea. Nipitapo bondeni mwa mauti, umlinzi wangu, sitaogopa. Fimbo yako yatosha kunilinda, ukinifariji sina hasara. Kati ya mateso waandaa meza mbele, na kikombe changu kinafurika.
Umenipaka mafuta kichwani, nitaulizaje zaidi kwako? Wema na fadhili zinifuate siku zangu zote hata milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana katika ufalme wa pendo lake. Amen.
Amen. Basi tunamshukuru Abraham kwa wimbo mzuri ambao ameweza kutupatia na jina la Mungu liweze kutukuzwa. Kama ambavyo nimesema, somo la leo linasema ya kwamba tusiutumie uhuru vibaya. Ninaamini ya kwamba labda nianze tu kwa kusema ya kwamba sisi sote tunafahamu katika maisha ni muhimu kuifahamu historia yako, ya familia yako, ya ukoo wako, ya taifa lako, kule ulikotoka na ulipo na pengine unapoelekea kibinadamu, ingawa tunajua Mungu ndio anayetuongoza kule tunapoelekea. Kwa hivyo katika maisha ni lazima uelewe historia, na hata dini ni historia. Kama huwezi kuelewa historia, hauwezi kuelewa dini. Dini zote ulimwenguni zimejengwa katika historia. Na kwa hivyo tunafahamu sisi sote kama Wakristo tulipotoka, na tunafahamu kwa nini ulimwengu huu uko hivi leo na yote ambayo yanaendelea katika sayari hii ya ulimwengu. Yote ambayo tunayaona yaliyo maovu kimsingi ni matokeo ya dhambi. Dhambi ndiyo ambayo leo imefanya watu kuchukiana, imefanya watu kuibiana, imefanya watu kuuana, imesababisha mambo mengi, imesababisha chuki katika jamii. Dhambi imesababisha ubaguzi wa rangi. Dhambi kimsingi imefanya kuwepo na watu wenye matabaka ya watu wenye nacho na wasio nacho. Dhambi imesababisha mambo mengi. Kuna ambao wameamua kuwatawala walio chini yao kwa njia mbalimbali ambazo wanazijua wao wenyewe, na hata kufikia wengine kuwaita wengine mabwana na wengine watumwa. Na ukizungumza habari ya utumwa katika Afrika ama kwa ulimwengu huu, basi ni jambo ambalo linaeleweka kwa watu wote ulimwenguni, labda kwa yule ambaye hajui historia, lakini nadhani hata yule ambaye hajasoma anaelewa maana ya utumwa. Utumwa uko wa aina nyingi: utumwa wa kidini, utumwa wa kiuchumi, utumwa wa kutawaliwa mawazo. Yaani utumwa umejengwa katika vitu vingi sana. Na hali hii imewafanya watu wengi kutokuwa huru. Kwa mfano, waseme Waarabu ambao walikuwa Afrika Mashariki na sehemu nyingine za Afrika kabla wazungu, waliendesha biashara utumwa kwa sehemu kubwa, na hawa Waafrika walipitia mateso mengi. Hawakuwa huru katika mali zao, katika ardhi yao, hawakuwa huru kwa namna yoyote ile. In fact, hata katika kumwabudu Mungu, ingawa Mungu alikuwepo na walikuwa wakimfahamu Mungu. Na hali hii wazungu walipokuja kupitia wamishonari, tunaona hali hii ilitoweka. Lakini hata hivyo si kwamba ilitoweka kabisa. Tunaweza kaa tulikuwa tupitii mateso ya kupigwa, lakini yako mateso ambayo Waafrika waliyapitia kupitia wazungu. Lakini wamishonari walituletea dini ya Kikristo, na hii dini ilituelekeza kwa Yesu Kristo ambaye aliukomboa ulimwengu huu wote. Na kwa hakika wako ambao walimisuse Ukristo, yani waliutumia vibaya Ukristo na kufanya Ukristo kuonekana kana kwamba ni dini ya wazungu, lakini kumbe Ukristo ni dini ya watu wote ulimwenguni na ni dini ambayo inapaswa kufuatwa na watu wote. Kwa hivyo kuna watu ambao walimisiuzi Ukristo na kufanya uonekane, kupunguza thamani na kufanya uonekane kama sio kitu cha maana. Jana nilijaribu kusikiliza conversation ya theological kuhusiana na African Traditional Religions, wasomi mbalimbali akiwemo mwalimu wangu ambaye alinifunza habari ya dini na science, religion and science, na history of Christianity in Africa and even in the world, Professor Nehemia Nyaundi wa Baraton University, ambaye ndio alikuwa aki open discussion. Na mada hasa ilikuwa juu ya kuangalia Ukristo katika mtazamo wa Kiafrika. Lakini kimsingi hatuwezi kusema ya kwamba tunaweza tukaitegemea kacha ya Afrika ndio ikausema Ukristo, ama kacha ya Ulaya ndio ikausema Ukristo, ama ya Asia. Kimsingi Ukristo una kacha yake, na hiyo ni kacha tu ya kumtazama Yesu Kristo. Na Yesu kupitia Injili ameshape, amebadilisha zile tamaduni zetu ambazo sisi tunaziona kwamba zinatufaa, amezishape zote, na kwa hivyo zimetutoa katika ile hali ya utumwa. Nilifurahia sana ule mjadala kwa sababu kuna wengine wanasema lazima turudi back, turudi nyuma kule tulikotoka, tushikilie yale ambayo mengine hayastahili kabisa. Kwa mfano ndoa za wake wengi na vitu vingine ambavyo vinatufanya kuendelea kuwa watumwa. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaumisiuzi Ukristo ukaonekana kama vile haufai, na ndio sababu unaweza kuona kuna dini nyingine zina majina Africa Inland, mfano Africa Inland Churches. Ni kuwa na mitazamo tu ya Kiafrika, lakini kimsingi Ukristo hauna mtazamo wa Kiafrika wala Kizungu wala kiwapi. Ukristo ni Ukristo umejengwa katika neno la Mungu. Na ukienda tofauti na hapo, utakuwa ukitegemea mawazo yako na fikra zako ambazo zitakufanya uishi katika utumwa wa kutegemea Sasa sheria, sasa unajiwekea sheria, unazitegemea sheria kana kwamba ndizo zinastahili kwa ajili ya wokovu wako Kiafrika, Kizungu, Kiasia, Ki Eastern, watu wa Mashariki ya Kati. Kwa hivyo tunapoangalia historia ya Ukristo tunaweza pia kama ambavyo Warumi sura ya 9 nafikia ya 3, tukitaka kuelewa Ukristo tunapaswa kwenda Mashariki ya Kati. Na watu ambao walikabidhiwa mambo ya ibada na Ukristo tuseme ni Wayahudi ama Waisraeli. Na hawa nao walipewa, Yesu alikuja, alizaliwa kwao. Hawa ndio ambao walipewa mambo ya Mungu. Nilizungumza wiki mbili zilizopita juu ya mziki. Ukitaka kuelewa swala la mziki vizuri, uimbaji, basi ni vizuri turudi kule Mashariki ya Kati. Tutauelewa vizuri na Mungu atatusaidia kabisa vizuri kwa kufuata taratibu zile za uimbaji. Kwa hivyo hawa walipewa, ndio wa kwanza walipewa nuru hii ya Mungu, na Yesu alizaliwa kwao, mkombozi wa ulimwengu kama ambavyo ilitabiriwa. Lakini mbaya na wao waliumisiuzi Ukristo, waliutumia vibaya Ukristo, waliutumia vibaya Ukristo. Na hatimaye wao nao kama vile ambavyo wengine wako wanatheolojia wanaita scholar ambao wanatafuta sababu za kujenga misingi ya kujitetea ya kwamba Ukristo based in Africa, Ukristo based in Western country, Ukristo based in what? Kwa njia kama hizo kwamba lazima uwe hivi ili uwe hivi, upate huyu ili upate wokovu lazima uwe hivi. Na hii mitazamo kumisiuzi maneno matakatifu ama kutumia vibaya Ukristo umesababisha wengi kuishi kwa kufuata kanuni, kuziweka kanuni ama sheria kuwa ndizo za kwanza, alafu yule ambaye anatupatia wokovu kuwa namba mbili. Na hili ni kosa ambalo Wakristo wa kwanza walilifanya. Ni sawasawa na Waafrika tulipewa uhuru na wazungu, lakini tukautumia vibaya ule uhuru. Matokeo yake unaweza kuona hata wakati huu bado tunaishi katika utumwa, utumwa wa kifikra, utumwa wa kiuchumi. Ni vile tu tunasema kwamba wazungu walitoa tu silaha, ule utawala, mambo ya administration, lakini bado wako Afrika wakitutawala. Ni sawa tu na vile ambavyo tumeupokea Ukristo, lakini bado tunatumia mawazo yetu na fikra zetu kama kanuni za kuweza kutupatia wokovu, kutupatia uhuru huu wa ukombozi ambao Kristo ameweza kutupatia. Na hizi imekuwa ni shida. Imekuwa ni shida na ni tatizo kwa watu wengi. Na Paulo alikutana nalo hili. Paulo ambaye yeye pia alikuwa ni msomi mkubwa sana wa Kiyahudi, kama sheria zote zile za Musa karibu 600, na alikuwa amezishika zote, amejifunza zote. Na kimsingi pamoja na kwamba Yesu alikuja kwa Wayahudi hawa mara ya kwanza kwao, bado aliendelea kuzishika hizi sheria ambazo kanuni, taratibu ambazo zilikuwa ni nzuri, lakini zilikuwa zikiwawekwa katika utumwa kwa sababu ndizo walikuwa wakizitegemea. Historia inaonyesha Wayahudi wao walitumia matendo 100% kama njia ya wokovu, kuwapatia wokovu zaidi kuliko imani ya kumwamini Kristo. Na hii ndio ilikuwa ni shida sana. Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 4, kulikuwa na controversial kubwa sana hapa ya kitheolojia kati ya Wakristo Wayahudi na Paulo na wa mataifa. Hata na leo nitagusa kwenye kitabu cha Wagalatia, utaona ya kwamba Paulo alipokutana na Wakristo kule Galatia, Uturuki, zamani ilikuwa inaitwa Antiochia, Anatolia. Wakristo hawa Wayahudi, Wakristo Wayahudi walitegemea sana si tu matendo, lakini walitegemea kutahiriwa zaidi na pia kuzishika sheria zile za Kiyahudi ili kuweza kuwapatia wokovu. Well, Paulo hakupingana na hizi taratibu, lakini aliwaonya wasitegemee hizo kama ndiyo njia ya kuweza kuwapatia wokovu. Ndio maana aliwaambia kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 11, 12 na 13 kwamba si tena nyinyi nyote mliotahiriwa na msiotahiriwa, wote mmeitwa katika Kristo Yesu. Wote mmeitwa ili muweze kupata amani. Zamani mlikuwa hamna Mungu, sasa wote mmeitwa, mliotahiriwa na msiotahiriwa. Kwa hiyo Paulo unaweza kuangalia hakupingana na zile kanuni za Kiyahudi kwa sababu yeye alizaliwa humo, lakini alipingana na kuzitumia kama ndiyo njia ya kuweza kuwapatia watu wokovu. Kwa mfano, kama leo nizungumze kwamba nizungumze kwa mfano mimi niwe vegetarian. Nakumbuka mara kwanza nilipoingia kwenye Ukristo huu, nilijaribu kuwa vegetarian kwa kweli. I tried to be a vegetarian mara kwanza, nikajaribu kuwa vegetarian. Oh my God, nikifika kwenye harusi, kwenye sherehe, nikiona nyama, oh, nilikuwa nakula by the way, nazila vizuri. Na alafu nilipokuwa, kuna wakati niliposafiri kwenda nchi ya Scandinavia kuuza vitabu Norway, nilipofika mara ya kwanza nikaambia wenzangu, mimi ni vegetarian, sili nyama, sili nyama, mimi ni vegetarian. Ninakwambia ni siku moja tu iliisha. Jioni yake nilikula nyama na kulikuwa ndio hakuna chakula kingine. Na nilipokwenda kambini kuanza kazi, hizo ndio vilikuwa ndio vinapatikana kwa wingi kuliko vitu vingine. Kwa hivyo kwenye mawazo yangu, kwa mfano kuwa vegetarian ni kuzuri, lakini hakunipatii wokovu, hakunipi wokovu wowote, hakuchangii kwa aina yoyote ya wokovu, ila ni kanuni tu za mimi ambazo Mungu ananisaidia kuweza kuitunza afya yangu. Kwa mfano hata kutoa zaka na sadaka, kutoa zaka na sadaka ni kuzuri sana, kuzuri sana. Na hilo ndilo ambalo jambo ambalo kila Mkristo anapaswa kulifanya. Lakini usije ukaweka sheria ya kwamba sasa ni lazima nitoe ili nipate wokovu. Ukiweka hilo goli, utakuwa sawasawa na Farisayo, utakuwa sawasawa na yule Myahudi anayezishikilia kanuni ili ziweze kumpatia wokovu. Kumbe, yani kwa mara nyingine anatumia nguvu zake, anatumia matendo yake mwenyewe ili aweze kupata wokovu, anatumia sheria zake ili kupata wokovu, kanuni zake, taratibu zake ili kupata wokovu. Na nimegundua most of these people including myself, mara nyingi tunajisikia ni watu wenye hatia sana, na ni watu ambao tunajisifu sana, tunajitafutia utukufu sana. Na hata kwa mfano tunapokosa uongozi ama tunapokosa kuhubiri ama tunapokosa kufanya nini, tunajisikia ni wakosaji, yani tunajisikia ni wenye hatia kabisa, hata kujisifu na kila namna. Hii inatufanya kusahau ni nani ambaye alitupatia wokovu, ni nani ambaye ametupa wokovu. Tunamsahau Yesu Kristo. Narudia tena, haya sio mabaya na Paulo hakupingana nayo, ni mambo mazuri sana, lakini hayo hayachangii chochote katika wokovu wetu. Ndio maana Paulo akaanza na Wagalatia sura ya kwanza aya ya kwanza, anasema Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala mtume wa mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia. Anajitambulisha, anawaeleza hawa Wagalatia. Lakini anawaambia sura ya 3, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Yesu Kristo alituletea zawadi, ametupa wokovu for free. Yaani si kwa kutumia nguvu zetu, kutumia ushawishi wetu, kutumia uwezo wetu, kutumia nguvu zetu. Kuna mfano mmoja rafiki yangu alikuwa ananiuliza mmoja, akaniambia, Rajabu, kwa nini umekuwa Mkristo? Unajua mpaka leo mimi bado sina jibu sahihi, lakini huwa anasemaga tu Mungu anafahamu zaidi na ana majibu sahihi kwangu. Ila kitu kimoja ambacho ninakijua, Mungu ameniita kwanza nimpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini mbili, ninamtumikia si kwa sababu ninataka kuupata wokovu. Wokovu nilishaupata. Ila namtumikia kwa sababu ya zawadi ya wokovu ambayo ameweza kunipatia. Ninatenda matendo mema kwa sababu ya ile zawadi kama matunda, matokeo ya kuwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pasipo kutafuta faida yangu mimi mwenyewe. Ndio maana unaona Yesu Kristo aliacha fahari zote kule juu mbinguni, akashuka hapa duniani. Hapa duniani, alikuja hapa duniani, akaishi maisha ya umaskini, maisha ya ufukara, akafanyiwa kila kitu, si kwa kutafuta faida yake yeye mwenyewe, lakini ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Unaona hichi kitu? Kwa hivyo basi hatukufanya chochote. Ndio maana unaona sura ya pili ya Wagalatia ambao Paulo anaita ninyi wapumbavu msio na akili. Kuna mahali hapa kulikuwa na mbishano kati ya Petro na Paulo. Paulo kimsingi alionekana kuitwa kwa ajili ya Wakristo wa mataifa Gentiles, lakini Peter alionekana kuitwa kwa ajili ya Wayahudi wenzake. Ndio maana hata alipoitwa mahali fulani alionekana kuwaita siwezi najisi, wakula chakula cha watu najisi. Sasa hii ni shida. Alionekana kuwa base kwa Wayahudi ulipokuwa kwenye vikao, base kwa Wayahudi, alisimamia sana kwa Wayahudi, na Paulo akamkemea waziwazi. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wameshikilia kabisa, wanasema ya kwamba lazima utailiwe ndipo upate wokovu. Na hawa Wayahudi wa Kikristo katika Galatia, nimekwambia katika nchi ya Uturuki, hawa Wakristo walikuwa wanasema kabisa lazima ushike sheria za Musa, Mosaic Law karibu 600 na pia utailiwe ili uweze kupata wokovu. Yes, it was right, but hiyo haitufanyi kuwa na wokovu. Utailiwe ustahiliwe, unastahili kupata wokovu, maana ukitegemea hayo bado uko katika chini ya sheria. Ndio maana, lakini hii haikumaanisha kwamba ameziondoa amri kumi zile kumi. Akasema hata asili ya hizi amri kumi ni za rohoni, ni kioo kinatuonyesha makosa yetu, lakini tunamhitaji Yesu ili aweze kutusaidia. Ndio maana akawaambia hata Sabato, akasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Yesu anaona wanafunzi, Mayahudi wanaona wanafunzi wanaenda kula wanakata mahindi, wanafanya nini, wanakula huko siku ya Sabato. Kiyahudi ilikuwa ni shida, lakini Yesu anawaambia Bwana wa Sabato yuko hapa, yuko ambaye sasa amekuja kuwapumzisha, kuwapa total rest. Msiishi katika utumwa, msiishi katika utumwa wa dhambi, msiishi katika utumwa. Yesu ameweka huru, msitegemee sheria tena kuwaokoa. Niko mimi Yesu Kristo ambaye nitawawezesha, nitakaa ndani ya mioyo yenu ili ya kwamba mnitambue mimi ndiye ninayestahili kuwapatia wokovu. See? Na in fact hivi karibuni nimegundua Wakristo ambao wameweka Yesu kuwa wa kwanza katika maisha yao, yani akiongoza maisha yao, ni Wakristo wanaoishi kwa amani na furaha sana.
Wanaishi kwa amani na furaha sana. Yaani maisha yao utayatamani. Sio watu wa kujisifu, sio watu wa kujitukuza, yaani watu ambao kwa kweli nina mifano mingi tena ya watu wenye uwezo wao wa mali za dunia hii. Nimekutana nao wazungu, nimekutana nao Waswahili wenzangu wa Tanzania, wa Kenya, nimekutana nao Wakristo wametengenezwa na Yesu kama kina Yusufu Arimathaya. Wao wanafanya tu ule Ukristo wa chini kwa chini, unawaona kabisa, lakini matokeo yao yanakuwa ni makubwa kuliko unavyoelewa, kwa sababu wameamua tu Yesu. Yani Yesu amekaa ndani yao, Yesu ametawala, Yesu ametawala kanuni za vegetarian, zile kanuni. Maana unaweza unajua ukawa vegetarian lakini sio Mkristo, eh? Na unaweza ukatunza amri zile lakini ukawa bado sio Mkristo. Unaweza ukawa unafunga lakini bado ukawa sio Mkristo, kwa sababu funga yako ni funga ya ubinafsi, haikubadilishi, haikufanyi kuacha dhambi. Mahusiano yako na watu sio mazuri, tabia yako sio nzuri, tabia yako sio nzuri kabisa, yani sio nzuri na inajulikana hivyo. Unasema naishi kwa neema, lakini kumbe upo kwenye utumwa. Neema, Biblia inasema Tito 1, Tito ile 2 mstari wa 12. Neema inatukataza kufanya ubaya. Neema itufanyi kuishi tunavyotaka sisi, tule tunavyotaka sisi, tufanye tunavyotaka sisi. Kwa njia hiyo tutaendelea kuwa katika utumwa, utumwa wa dhambi. Ndio maana sasa wengi ambao walitegemea sheria, Paulo anawaonyesha kwenye Galatia sura ya 5 mstari ule wa 19 mpaka 21, ambao wametegemea sheria kuongoza kanuni, wengi wamemwacha Yesu pembeni. Yaani wamemwacha Yesu pembeni. Kuna msemo unasema mweke Yesu pembeni kwanza alafu nikushughulikie. That is a very wrong ideology. Yaani hiyo ni very wrong philosophy. Wengi ambao tumezitegemea kanuni, tumezitegemea sheria, ni kweli ni nzuri, hata Paulo hakupingana nazo, lakini hizo zimetufanya kuanguka. Ndio Paulo utaona wengine unaweza ukajikuta upo kwenye Ukristo bado ni mwasherati, bado upo kwenye Ukristo unafanya uchafu, bado uko kwenye Ukristo wewe ni fisadi. Kwa mfano, nitoe mfano wa marafiki zangu majirani wa Kenya. I'm sorry to say this, my fellow Kenya, I respect you a lot. Tuseme kama 80% ni Wakristo, 80% ni Wakristo, lakini na wanaenda kanisani. Lakini embu jiulize, wanaotajwa kwa rushwa, kwa ufisadi ni wenye majina ya Kikristo. Wanaotajwa kwa kuongoza kwa ubaguzi wa rangi ni wenye majina ya Kikristo. Ni wenye majina ya Kikristo. Kwa nini? Kwa sababu wamemweka Yesu pembeni. Wamemkataa Yesu. Wanaongozwa na mwili fresh. Unajua fresh ni ile asili, ile dhambi imekucontrol, imekutawala fahamu yako. Kila, my friend, sio rahisi. Sio rahisi. Ndio maana Biblia inasema wapumbavu wamemkataa Mungu. Wapumbavu ni kina nani? Mpumbavu unaweza kuwa na PhD. Mpumbavu unaweza kuwa na filosofia za religions. Unaweza kuwa, yani mpumbavu unaweza kuwa na mali za dunia hii na kila namna. Lakini kwa sababu umekataa wokovu, wewe ni mpumbavu. Umetumainia akili zako. Kuna msemo mmoja unasema what drives you in your life? Nini kinachoongoza maisha yako? Ni nini? Je, ni mali? Ni elimu?
Nini kinachoongoza maisha yako? Kinachochukua nafasi mkubwa katika moyo wako? Ama ni Yesu ama ni nani anayechukua nafasi katika maisha yako? Kwa hiyo usishangae ukitumia, ukiongozwa na mwili zaidi, utaona ufisadi, utaona ibada ya sanamu, utaona uchawi, utaona uadui, utaona ugomvi, utaona wivu, utaona hasira, utaona fitina, utaona faraka, utaona uzushi, utaona usuda, utaona ulevi, utaona ulafi. Vyote hivi viko. Kwa nini? Kwa sababu tumetumainia sheria, kama vile Wayahudi. Angalia walivyomleta yule Mariamu Magdalena, wakasema huyu ni mwizi huyu. Huyu ni mwasherati huyu, tumtwange mawe. Sheria za Kiyahudi zimesema tumtwange mawe. Yesu akaambia, ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtwanga mawe. Fresh, fresh self. Unajua unapoongozwa na mwili, maana yake wewe unakuwa na kitu kinaitwa self center. Mimi, mimi, na hii ndio imewasumbua sana watu wa mataifa ya magharibi. Na hii sasa ndio inakuja hata Afrika. Mimi, mimi, I, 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 mimi, mimi, mimi. Na hii ndio imewafanya watu kusema kwamba mimi naweza mimi mwenyewe, mimi naweza mimi mwenyewe. One day nilikutana na rafiki yangu mmoja katika mji wa Oslo, nilikuwa naenda kula chakula mchana, nikakutana na mtu mmoja. Nilivyomuona tu psychologically alikuwa too total stress, amekuwa na misongo ya ajabu. Nikamwambia nahitaji nikusaidie, naweza kuongea naye, mbona kuona kuna jambo linakusumbua? Akasema no, mind your own business, I can do it on my own, on my own. Na hiyo ndio imekuwa ni shida hata kwa kanisa la Laodicea leo, ndio lina shida hiyo ya self. Tumekubali kuongozwa na mwili, sio na roho. Si tena roho ndio anayetuongoza. Na kwa sababu tumekubali kuongozwa na mwili, ndio Paulo anasema ya kwamba tumekuwa katika utumwa. Sasa anatupa mashauri napoenda kumaliza. Wagalatia hiyo 5 mstari wa kwanza. Hii story inaanza aya ya 4, lakini story inaanza kuanzia sura ya kwanza. Inaanzia sura ya 4, lakini inaanza hata kuanzia story nzima kwa sura ya kwanza. Aya ya kwanza inasema, katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kristo has set us free. Ametuweka huru, ametufungua kutoka katika cheni, katika vifungo vile vya shetani. Shetani alitufunga, tulikuwa ni marafiki wa shetani. Yesu akaja akafungua hizi fungo, akaziondoa hizi fungo, akazifungua. Ilikuwa sio jambo rahisi miaka 2000 iliyopita. Soma Efeso, one of my favorite books, katika ujumbe wake wa imani kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya pili aya kwanza mpaka ya 3 kabla hujaingia ya 4. Lakini Yesu akaleta neema, akatufua katika wafu. Tulikuwa wafu katika utumwa wa dhambi. Ndio maana hapa anawashauri, anawaeleza Wayahudi hawa, Wayahudi wa Kristo waongofu huko Galatia, anawaambia katika ungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Utumwa wa namna gani? Utumwa wa kutegemea matendo ya sheria, utumwa wa kutegemea kutahiriwa, utumwa wa kutegemea matendo ndiyo yanaweza kutuokoa. Huo lazima tuachane nao, kwa sababu ndio ambao ni fresh, ni mwili unaotuongoza, na matokeo yake tunaanguka katika dhambi, tunaendelea kuishi katika kutenda dhambi, tukiishi maisha ya hatia kila siku, kila wakati, na tukasahau yule ambaye ametupatia zawadi ya wokovu, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hivyo ndio maana unaona leo wengi tumemsahau Yesu. Hata yale ambayo yanaendelea leo ulimwenguni, ubaguzi wa rangi ambao unaendelea ulimwenguni kila mahali, ni kwa sababu tumemwacha Yesu Kristo. Kuna mwanamuziki mmoja anasema, people need the Lord. Watu wanamhitaji Yesu. Watu wanamhitaji Yesu. People need the Lord.
Watu wanamhitaji Yesu. Viongozi wa serikali wanamhitaji Yesu. Viongozi wa dini wanamhitaji Yesu. Watu tunamhitaji Yesu. Wahubiri tunamhitaji Yesu. We need Jesus. Tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji Yesu. Familia zinamhitaji Yesu. Viongozi wa dini wanamhitaji Yesu. Viongozi wa serikali wanamhitaji Yesu. Sisi wahubiri wa injili tunamhitaji Yesu. Akitufungua, akituweka huru, tutakuwa huru kweli kweli. Hatutazungumza tena juu ya ubaguzi wa rangi. Hatutazungumza tena juu ya ukabila. Hatutazungumza tena juu ya ukoo. Hatutazungumza tena juu ya mambo ambayo ya kimwili yale. Hatutofanya tena mambo ya, hata kwa mfano ukitamani kutenda dhambi, Roho wa Mungu anakuambia no, this is not right, don't do that. Nitakupa nguvu ya kuishinda hiyo dhambi. My friend, sio rahisi. Mimi kupenda wewe kwanza sio rahisi. Nahitaji neema ya Yesu. Mimi hata kumpenda ndugu yangu sio jambo rahisi. Nahitaji neema ya Yesu. Namhitaji Yesu aliyeniweka huru. Na hili linawezekana peke yake kwa kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu peke yake. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema kubalini kuongozwa na Roho. Mkiongozwa na Roho hamtokuwa chini ya sheria. Hamtokuwa katika fresh, yani nyinyi hamtoongozwa na mwili tena. Kwa hivyo solution ya ulimwengu huu ni watu kuwa na Yesu. Ni watu kukubali kuongozwa na Yesu. Ulimwengu mzima kuongozwa na Yesu. Na tukikubali kuongozwa na Yesu tutakuwa huru kweli kweli, na hatutaumisiuzi Ukristo. Hatutosema si Ukristo wa Kiafrika, Ukristo wa Asia, si Ukristo wa Marekani, si Ukristo wapi. Ukristo una kacha yake tu. Yaani Ukristo ukishakuwa na Yesu unashepu tamaduni zote ambazo haziendani na Ukristo. Unaondoa kila ambacho hakiendani na Kristo. Yaani kila ambacho kina dominate ambacho hakiendani na Kristo kitatoka tu ndani ya moyo wako, kwa sababu umekubali Yesu akae ndani ya moyo wako. Hata yale mafundisho yakiwa ni kwa mfano 28, misingi 28, ukiwa tu na Yesu kile ambacho hakifai kinatoka. Yaani wewe ni Yesu tu, hata ukihubiri, rafiki yangu, kuna raha sana kuwa na Yesu. Yaani hata misingi, kwa mfano mimi wakati huwa naambia marafiki, nilipoingia kwenye imani hii nilikuwa na kariri sana masomo na mafundisho mengi ya marafiki zangu nilikuwa na kariri sana. Pengine ilikuwa ni njia ya kujifunza, lakini nilikuwa na kariri, sikuona Yesu. Baadaye nilipoamua kumwangalia Yesu vizuri kwa maombi, nimekuwa nikimuinua Yesu. Nikiona kabisa kabisa ukimuinua Yesu mambo yako yanakuwa mazuri. Ukiwa na Yesu unaweza kusamehe vizuri. Kwa mfano, Filemoni alimsamehe Onesimo. Alimsamehe Onesimo ambaye alikuwa katika makazi yake, alikuwa mtumwa wake, lakini alitoroka akakutana na injili ya Paulo. Paulo akamwambia, mpokee huyo Onesimo, si tena mtumwa tena, si tena mwizi, mpokee, ameongoka, amekuwa Mkristo. Mpendwa rafiki yangu, ukiwa na Yesu utakuwa na roho ya kusamehe na kusahau. Ukiwa na Yesu utakuwa na roho ya amani. Ukiwa na Yesu rafiki yangu, hautowabagua watu tena. Leo ubaguzi, Mwalimu Nyerere alisema kwamba rais wa taifa ila Tanzania wa kwanza alisema dhambi kuu kuliko dhambi zote ni dhambi ya ubaguzi. Dhambi ya ubaguzi. Haya yote yanayoendelea leo ni kwa sababu ya dhambi ya kutokuwa na Yesu, kuzitumainia sheria zetu, kuzitumia nguvu zetu, uwezo wetu binafsi, na tukamsahau Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa rafiki yangu, ninatamani mimi mwenyewe siku zote niongozwe na Yesu. Ninayo madhaifu mengi, si kwamba nimekwisha fika, bado naendelea kufukuza mbio. Nikimwangalia huyu ambaye ameanzia safari hii ya imani yangu, kila siku najaribu, nikiamka asubuhi, nikiomba, nikizungumza na Yesu wangu. Katika hii safari ya kiimani ni safari ndefu sana, utapitia kila aina ya majaribu. Shetani atajaribu kushawishi na kila namna, Lakini jifunze kumtazama Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atakutoa katika utumwa huu wa dhambi, atakutoa katika utumwa wa kutumainia nguvu zako wewe mwenyewe, uwezo wako wewe mwenyewe, kanuni zako wewe mwenyewe na taratibu zako wewe mwenyewe. Hizo taratibu ni nzuri, za uongozi, za kila namna ni nzuri, lakini muweke Yesu katika hizo taratibu, utaona utukufu wake siku zote za maisha yako. Muweke Yesu katika sabato yako takatifu, ayo wa kwanza, utaitunza sabato vizuri sana. Mweke Yesu katika ibada yako takatifu, utafurahia ibada takatifu. Sio kila siku unaenda sabato uko vile vile, ni kwa sababu hujataka Yesu ayaongoze maisha yako. Mpendwa rafiki, ndio maana Yesu akasema tunaabudu katika roho na kweli. Ukiwa katika roho na kweli, maana umewekwa huru, umekubali Kristo aweze kukuongoza katika ibada zako, umekubali Kristo akuongoze katika uongozi wako, umekubali Kristo akuongoze katika familia yako, umekubali Kristo akuongoze katika mambo yako, umekubali Kristo afanye yote katika mahubiri yako, umekubali Kristo afanye kila kitu katika maisha yako. Anasema Yesu atoke mimi, yani mimi niwe, yani Yesu aonekane katika maisha yangu, ajae, atawale fikra zangu, atawale mawazo yangu, atawale kinywa changu, atawale kutembea kwangu, atawale kila kitu katika maisha yangu. Jesus, Jesus, Yesu Kristo wa Nazareti aliye Yesu peke yake. Ukishakuwa na Yesu, nguvu zote za mwovu zinaondoka, minyororo yote ile ya utumwa inatoka. Hata ule uhuru ambao Kristo ametupatia hatutautumia vibaya, kwa sababu tutakumbuka kule tulikotoka. Napoenda kumalizia mstari wa 13, hizi aya zingine utasoma mwenyewe katika hii sura, lakini ende mstari wa 13 anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Uhuru huu unatokana na kupewa wokovu kutoka kwa Yesu Kristo. Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Bwana asifiwe. Kama watu wote tukitumikiana kwa upendo, kama Yesu akikaa ndani ya mioyo yetu, kama Yesu akitawala, pendo la Kristo likitawala ndani yetu, nakwambia matokeo yatakuwa ni mazuri. Matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana. Hata ukikosana na rafiki yako utajua njia ya kuweza kukutana naye. Mimi nina kanuni hivi, mara nyingi kama mwanadamu huwa ninauzika, huwa ninakereka, lakini kuna wakati naweza kutumia marafiki zangu ambao nahisi wamenikosea, hata salamu tu, kuwasalimia tu basi, hata salamu tu, hata marafiki zangu, yani nawatumia tu salamu, hata kuwapigia tu simu, kwa sababu najua wanasema chuki haiwezi kuondoa chuki. Upendo peke yake, upendo peke yake. Hata giza haliwezi kuondoa nuru. Ni nuru tu ndio ambayo inaweza kuondoa giza. Kwa hivyo Yesu ameleta nuru, Yesu ameleta upendo, na hii upendo unaondoa chuki, unaondoa kila kitu, unatutoa katika kuzitumainia nguvu zetu, uwezo wetu. Kwa sababu kama ukimpenda ndugu yako hauwezi kumuua, hauwezi kumbagua, hauwezi kumbagua, hauwezi kumkandamiza. Tena angalia kile kisa cha yule kule Marekani, tolee mfano namalizia. Unamkandamiza mwenzako, anakwambia I can't breathe, I can't breathe, bado unamwekea miguu mpaka anakata roho. I can't breathe, I can't breathe. Mara ngapi tumewafanyia watu maovu, wananung'unika, wanalalamika, alafu bado wewe unasema ni Mkristo. Wanalia, wanalia, bado wewe unasema ni Mkristo. No, you cannot be a Christian. Unasema nasamehe, lakini hausamehe. No, you are not a Christian. Yaani unahubiri kusamehe, lakini you don't forgive. No, you are not a Christian. Biblia inataka tutumie uhuru vizuri. Kwa hivyo namalizia, somo hili ni refu sana na ni somo tamu sana, lakini pia ni somo gumu, sio rahisi kulihubiri. Bwana anatuita katika ulimwengu huu wa leo. Tukitaka ulimwengu huu uweze kubadilika, tuwape watu Yesu. Viongozi wote wa kiserikali na kidini wanamhitaji Yesu. Familia zetu zinamhitaji Yesu.
Vijana wanamhitaji Yesu. Tukiwa na Yesu akiyaongoza maisha yetu katika mibaraka ambayo ametupatia, katika taratibu ambazo ametupatia, hizi taratibu na kila namna zikiwa na Yesu, mambo yote yatakuwa huru kweli kweli, na tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa furaha. Hakutokuwa na ubaguzi wa rangi, hakutokuwa na ubaguzi wa kidini, hakutokuwa na ubaguzi wa kabila. Tutaishi kwa raha kabisa kabisa, tukilitumainia tumaini ambalo ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Paulo anawaambia Wagalatia, ndugu zangu msiutumie uhuru vibaya. Paulo anawaambia Wagalatia, ndugu zangu msirudi tena katika ile kongo la utumwa. Paulo anawaambia Wagalatia, kubalini kuongozwa na Roho Mtakatifu. Paulo anawaambia Wagalatia, mkikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu mtatembea katika matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Wagalatia sura 5 na mstari wa 22, amani, upendo, furaha, uvumilivu, utu wema, kiasi na mambo mengine yanayofanana hayo. Hayo ni matokeo ya kuwa na Kristo. Utahubiri kwa raha, utaabudu kwa raha, utafurahia ibada, utafurahia Sabato, yani utafanya mambo yako yani vizuri. Hautaona hasara kumtumikia Yesu, hautochukia. Yani wewe utatambua wito wako ni upi, utamtumikia Yesu katika shida, katika raha utamtumikia Yesu. Utamwabudu Yesu katika shida, katika raha utamwabudu. Utamtumikia kwa sababu unajua ni nani ambaye amekuita katika wito wake. Bwana akubariki rafiki yangu. Usiutumie uhuru vibaya, bali mweke Kristo katika maisha yako na akubarikie na akuongoze na akuangazie nuru ya uso wake katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Tuombe. Bwana, nakushukuru katika jioni ya leo. Unafahamu somo hili lilivyogumu, lakini Bwana tunakuita utusaidie. Dhambi imeharibu kila kitu. Dhambi imeleta chuki. Hii ni kwa sababu tumekuacha Yesu. Lakini naomba utusaidie tuweze kuwa na wewe katika maisha yetu. Bwana, tunaomba ukae ndani ya mioyo yetu ili hatimaye Bwana wewe uweze kuonekana siku zote za maisha yetu. Mbariki rafiki yangu yule, na tubariki sote, tukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.